Penati ya Morrison ambayo hata hivyo Juma Shaban ameenda kupiga penati ikaishia mikononi mwa Ahmada.
Ile ni penalty. Arajiga pale hajakosea. Na watu kulikuwa kuna contact, alafu yule defender akuwini ule mpira.
Kulikuwa kuna contact pale.
Na Morrison anawafundisha wachezaji wetu pale, tafuta contact tu. Morocco aliwahi kupewa penalty ya Arusha nadhani, eh?
Yeah, mechi ya kwanza
Ilikuwa ni the same. Mtu akiwa mbele yako, kama sio shoulder to shoulder, mtu akiwa mbele yako ukimgonga kidogo au hata mtu wa mbele akitafuta contact, unajua nani Morrison ameitafuta, eh?
ameitafuta
Hiyo aliwahi kunifundisha Shaban Nditi zamani, Shabani wa Nditi wa Mtibwa alisema lazima uweke mguu ili ule augonge, na wewe ukishakuwa mbele wewe uweke, utoe, uwezi ukaenda wima, unauweka kule, lazima akugonge.
Yes. We uweke tu. Auguse alafu wewe nenda chini.
Defender akuupata ule mpira.
kabisa.
Na of course kwangu mimi ile naona ilikuwa ni penalty kabisa, wala haikuwa na shaka.
Inasikitisha, unamsikitikia Lusajo kwa sababu alikuwa na kila dhamira ya kuucheza mpira, lakini akili ya ziada ya Morrison, sijui na mimi naweza nikasema ni akili ya ziada. Mwingine anaweza akabeza kwa nini nimesema ni akili ya ziada. Morrison anatafuta matokeo kwa ajili ya timu yake, na alijua katika eneo ambalo yupo hawezi kufanya kitu kingine zaidi, hawezi ku create a better chance than a penalty. Unajua penalty ndo better chance ambayo anaweza ka create kutoka katika eneo alilopo. Kwa alichokifanya, aliweka mpira katika eneo ambalo litamshawishi Lusajo kuamini kwamba anaweza akaucheza mpira. Na Lusajo akataka kutumia nguvu kubwa kwenda kuucheza ule mpira kuhakikisha kwamba anaugusa kabisa ili isilete any count, yani isilete doubt ya namna yoyote. Alafu pale pale ndo Morrison akaweka mguu katikati. Ndo kama anachoeleza Edo. Morrison ndo kaweka mguu katikati kwenye njia ambayo anaamini kwamba ili Lusajo aucheze mpira lazima apite hapa.
Lusajo atapita.
Kwa yeye akaweka pale mguu wake.
Okay.
Kwa unfortunately Lusajo kamkwa Morrison.
Na bwana mdogo Lusajo au walinzi wengine kwa siku za mbele, ukiona Bernard anataka kufanya vile, ukiwa smart unanyanyua mikono juu pale pale, unaionyesha jukwaa na unaonyesha mwamuzi kwamba sitaki kufanya chochote hapa wala kumgusa.
Mwamuzi kwamba sitaki kufanya chochote.
Ndio unadhani unaiona mara nyingi, Na ukishaona anajaribu anafikiria hivyo, unanyoosha miguu juu, unafanya kama unarudi nyuma, kwa sababu kama alichosema Job, Bernard hakuwa na akili yoyote ya kusema hatani, labda
Ndio. Anaenda lakini akiwa na tahadhari kichwani.
Wala fanya.
apite aende. Unajua kabisa huyu anachokitafuta ni kitu gani. So utakuta walinzi mahiri zaidi wananyoosha mikono juu na analati kwamba sitaki kumgusa.
Ana alert kwa mwamuzi, ana alert pia kwa kila mtu kwamba angalieni sasa kinachoenda kutokea.
Ana back off. Ana back off. Yeah, pale ni lazima uback off kidogo na subiri kublock mpira tu. Usitake kuucheza mpira ukiwa uko kwenye mguu wake. Lazima utaumiss kwa sababu ndio kitu ambacho unachokitaka wewe ukifanye. Kwa hiyo unachotakiwa ukifanya, una back off kidogo, unasubiri kublock mpira kama ni cross, kama ni whatever.
Yes. Yes.
Kama ataamua kuto kupiga, msindikize nje ya box.
Tukirudi tutakuja kuangalia matukio mengine ambayo pengine mwamuzi aliteleza ama mwamuzi hakufanya vile ambavyo ilitakiwa, lakini kumbuka tu kwamba kwa penalty tuanze kabla ya kuja katika penalty hii ambayo Yanga walizawadiwa.
Nadhani ni foul. But yeah, ilikuwa nje ya box.
Haikuwa penalty.
Lakini it was a clear foul ya Mwamnyeto kwa Prince Dube. Yeah? Yeah, that was a foul. Ile ni foul ambayo haikuwa na maneno yote. Sijajua kwa nini Arajiga aliamua tofauti au aliona tofauti. Lakini ile ni clear foul kwa sababu Mwamnyeto amecheza kutokea nyuma. Hakuwa naye, hakufanya challenge akiwa mbele ya Prince Dube. Alikuwa ni nyuma kidogo. Na inaonekana kabisa kuanzia kwenye picha ya kwanza. Kama Mwamnyeto angeugusa mpira wazi, maana yake ule mpira pia ungeweza kubadili direction. Nadhani Arajiga alijiweka tu mwenyewe kwenye pressure kwa sababu nahisi hakujua kama ni nje au ndani. Kwa alikuwa na pressure ya kudhani kwamba akitoa foul anaweza akaweka penalty. Lakini for me ile ilikuwa ni clear foul ambayo haikuwa na utata wa aina yoyote. Sema alichomiss mwamuzi ni kujua kama ni nje au ndani, ikamfanya ashindwe kuamua kama ile ni foul, lakini it was a clear foul ambayo haikuhitaji maelezo mengine yoyote.
Arajiga kama unavyosema Job, ilikuwa kwenye mstari alafu Dube ameangukia ndani.
Yeah.
Kwa hiyo Arajiga akajua hapa ninachopaswa kutoa ni penalti.
Ni penalty, yeah.
Lakini siwezi kutoa penalti kwa sababu dakika moja iliyopita nilipaswa kumtoa kwa kadi ya pili ya njano Bajana.
Bajana. Bajana.
So speed.
Sospeter Bajana. Kwa hiyo akasema itaonekana naionea Yanga kwamba akabalance pale.
Akabalance pale.
Na huyo ndio mwamuzi bora wa msimu uliopita. Maamuzi aliyokuwa anafanya jana mengi ni ya ovyo. Mengi kabisa ni ya ovyo, wala tusisite. Na unashangaa kwa TFF kila siku, sijui bodi ya ligi, sijui anayewapanga waamuzi, mechi za Simba, Yanga, Azam atakuwa Arajiga, Atakuwa Elisasi au Kayoko.
Arajiga.
Basi waamuzi watatu tu ndio wamekuwa wakizunguka siku zote katika hizi mechi, lakini wote hapo wana poor performances.
Mkongwe, mimi nikuulize swali hapo hapo. Ingekuwa ile scenario mchezaji labda wa Yanga au Simba katoka kufanya faulo kama ya Banyana na hajapata kadi nyekundu, alafu ikaenda scenario kama ya Dube ya penalty, ingeweza kutolewa penalty kama hata kama ni hajaona ni 50-50, anaweza akatoa au anaweza akapeta vile vile.
Anaweza kutoa.
Kwa hiyo maana yake hao wawili wanaweza kuwa wako favored zaidi na marefa mara nyingi.
Of course hiyo sio siri na sio kwa mwaka huu tu, kwa misimu mingi sana. Kwa sababu yani utoe chochote basi afadhali hata angeweka nje ile ya Dube, afadhali hata angeweka nje, lakini kutotoa kabisa na ni mbaya kutokea nyuma.
Kwa hiyo
Ile ni exactly ambayo Diki alimchezea Bayana.
Yeah.
Exactly. Na alitoa kadi ya njano.
Kadi ya njano, yeah.
Kwa nini asitoe tena kwa Bakari pale? Kwa sababu tayari tule tukio la Bayana lilikuwa lina la Sospeter linamsuta.
Na ile foul juu ilikuwa ni second yellow card kwa Mwamnyeto.
Kabisa.
Kwa jana kuna red card ambazo zilitakiwa zitoke hazikutoka.
Almost tatu.
Red card.
3 red cards. Yeah, kwa unaanza kwa Bajana, unakuja kwa Bernard Morrison, unakuja kwa nani? Kwa Mwamnyeto.
Kwa Mwamnyeto.
I think kwa sababu bado tuko kwenye tukio la Prince Dube, labda tukifika kwenye hilo la Morrison tutazungumza tena mingine.
Yes.
Lakini ile pale ya Arajiga, kilichomweka kwenye pressure kwa mimi mtazamo wangu ni kwamba hakuwa na uhakika kama ni ndani au nje, na hofu yake ilikuwa ni ndani kwa sababu Dube alikuwa ameangukia ndani. It was very close, yani ilikuwa ni karibu kabisa na mstari, kana kwamba kwa namna yoyote ambayo Dube ataanguka hawezi kuangukia nje, ni ndani kwa sababu ni karibu kabisa na mstari. Na wanasema faulu ikifanyika juu ya mstari wa 18 ile ni tayari ni box lenyewe, it should be a penalty. Lakini kidogo sana Mwamnyeto aliwahi kabla yule kuwa kwenye mstari.
Sentimita chache.
Kwa hiyo ingeweza kuwa penalty kama angechelewa kidogo sana, lakini hakuna namna ambayo Arajiga atasema hajaona kwa sababu aliwave away kwamba hakuna chochote kwenye ile. Kwa hiyo it's clear aliona na alionyesha kwamba Mwamnyeto amecheza mpira.
100% kwamba
Yeah, na alionyesha kama Mwamnyeto amecheza mpira, kwa maana yake aliona kilichotokea. So hapakuwa na namna ya kujitetea chochote. Ile ilikuwa ni clear foul.
Kwa hiyo hili liko kwa Arajiga, na tusidhani kwamba mwamuzi wake msaidizi hakumsaidia.
Nani nafikiri nani Job nani Mwamnyeto hakupata yellow card.
No, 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 no. Hakuwa na yellow card, eh?
Hakuwa na yellow card, yes.
Oh, okay.
Hakuwa na yellow card.
Basi ile ingepaswa kuwa yellow card yake ya kwanza.
Mchezaji wa Young Africans alopata yellow card ni Dickson Job.
Ile ilipaswa kuwa yellow card yake ya kwanza kwa sababu ilikuwa ni challenge from behind.
Yes, ilipaswa kwa yellow card. Kwa hiyo katika hao wachezaji watatu waliosema walikuwa wanastahili yellow card, red
Red card.
Red card.
card Bakari hakuwa anastahili.
Yes, hakuwepo.
Yeah, ni hao wawili.
Bakari hakuwa na
Hakuwepo. Okay,
Ni Morrison na Sospeter Bajana.
Yeah, nilidhani alikuwa na kadi ya njano tayari ndio maana.
Hakuwa nayo before.
kwenye tukio la Dube pale mwamuzi
Alikosea, alikosea.
alipeta, alikosea katika maamuzi yake katika
Haikustahili kuwa penalty, lakini ilistahili kuwa free kick kuelekea upande wa Young Africans.
kuwa free kick bila kadi.
Ah, kadi ni must.
Kadi ilistahili.
Yeah, kwa sababu amezuia shambulizi.
from behind.
Ame attack from behind.
Yaani Mwamnyeto amezuia shambulizi na alikuwa anajua anachokifanya.
Yes.
Katika place ambayo alikuwepo Prince Dube, angeweza kumtambuka Mwamnyeto alikuwa anapiga shot on goal. Kwa hiyo alichokifanya Mwamnyeto pale, ile faul yake imemnyima nafasi Prince Dube ya kuattempt kuelekea golini.
Okay, tuende katika tukio la